Asante Yesu. Keti, keti. Msogee daktari kidogo karibu. Asante Yesu kwa ajili ya jina lako. Asante kwa neema yako ya ajabu. Ninakusihi Bwana, ninakuomba nisionekane mimi, uonekane wewe kwa kila mtu. Macho yao wasinione mimi, wakuone wewe. Maneno nitakayozungumza nisizungumze mimi, naomba uzungumze wewe. Nena nao, nena nao Bwana, wape kile ambacho wanakihitaji. Nisitoe chakula mimi, bali wewe utoe chakula chako. Ninakusihi Yesu, ukakutane na kila mmoja, aondoke akiwa na neema ya ajabu, aondoke akiwa amefunguka, aondoke akiwa amejitambua, aondoke akiwa amebadilika, aondoke akiwa amepona, aondoke akiwa na akili mpya, ufahamu mpya. Ninakusihi, nyumba yako ni nyumba ya kubadilisha watu, nyumba yako ni hospitali. Sema amen, sema amen. Nataka usome Nyakati wa Pili sura ya 9 anza mstari wa 7. Tunaongea habari ya Suleiman kwamba ilikuwa kuwaje mpaka watu wanatoka, wafalme, malkia wanatoka kwenda kumfuata. Amefanya kitu cha tofauti. Hakuna kusoma habari ya Petro alafu usibadilike. Hakuna kusoma habari ya Esther alafu usibadilike. Habari ya kina Musa alafu usibadilike. Habari ya wakoma alafu usibadilike. Habari ya vipofu alafu usibadilike. Habari ya kina Daudi alafu usibadilike. Kuna shida kati ya maamuzi na imani. Kuamua kujilipua kunamfanya Mungu aamue mambo yako haraka. Mungu huwezi kusema tu kawaida kama hajaona unajimaliza, kama anaona hujachukua maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni kuamua kuwa wewe unamfuata Yesu. Ni maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Haya maamuzi watu wengi hawajui. Wacha leo nikwambie, wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana imani hata chembe, lakini wana maamuzi. Hawarudi nyuma. Wanamfuata Yesu lakini hawana imani. Na ndio maana wanamuuliza Yesu kila saa, hapo ilikuwaje, hapo ilikuwaje? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wanafunzi wa Yesu, kilichowazuia kwenye huduma ya Yesu ni maamuzi. Kwa nini? Hata masinagogi kulikuwa hakuna miujiza. Makanisa yote yalikuwa haina miujiza. Lakini Yesu alipokuja, miujiza ilibadilika. Watu walikuwa wanaenda kanisani kama kawaida. Ni walikuwa na manabii wachache sana wanaofanya miujiza, na walikuwa wanaheshimika sana. Kina Musa, kina Elia, kina Elisha, ongeza kina Nehemia, wanafanya miujiza. Lakini wengi walikuwa ni kama waamuzi. Ndipo Yesu Na mtindo wa kuamini, mtindo wa kuamini. Sheria ilitawala watu, lakini Yesu akawaambia, mimi sijaja kuharibu sheria, nimekuja kuongeza kitu kinaitwa imani, ili kila mtu akisimama popote awe na kitu. Akaja kumsogeza Yesu karibu na mtu, akamsogeza Mungu karibu na watu. Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana imani. Kwa nini? Ndivyo walivyofundishwa kwamba ukiamua jambo halirudi nyuma. Wangapi wanajua wanafunzi wa Yesu walikuwa watata sana? Watata. Wangapi wanajua nikisema utata, walikuwa na utata na imani sana? Wangapi wanajua? Kila mahali Yesu anawaambia, mbona mmekuwa na imani haba? Hata baharini, mbona mmekuwa na imani haba? Hata katika kumwombea yule mtoto, mbona mmekuwa na imani haba? Mbona nimewapeleka porini? Nyinyi watatu vipi? Petro na nani? Sema basi. Na nani? Na Yakobo. Vipi nyinyi? Ndio maana nilikuwa nawapeleka porini mkamwangalie, mkaangalie mnachokifanya. Niliwaambia kaeni hapa muombe, mnasinzia tu pee. Kaeni hapa muombe, msije mkaingia majaribuni. Maana mimi najua kuomba, mimi siingii kwenye huu mtego. Umegundua kwamba shetani anaogopa maombi? Nani amegundua? Na kanisa linabadilika. Wangapi wamesema kanisa linabadilika kwa maombi? Wangapi wameweza kufanya nilichosema Jumapili? Nilisemaje? Nilisemaje? Nenda ukaombe, sema kwa sauti. Nenda kamwage, kamwage. Haya, ni wangapi wamemwaga zege? Yesu anawaambia wanafunzi wake, mbona mmeshindwa kutoa pepo? Tena hata watu wa dunia wanakujua huna nguvu. Walipomwona Yesu wakamkimbilia. Hata sasa watu wanakwenda kujua kwa channel kuna nguvu ya Mungu. Iko kitu kinaitwa power of God. Power. Sema power. Sema nguvu. Hii nguvu ni ya maombi. Macho unayoyaona mpaka kwenye utumbo wako ni nini? Maombi, zege. Kwa hiyo wangapi wameweza kuona kwamba hata wanafunzi wa Yesu walimsumbua Yesu? Kama wanafunzi wa Yesu walimsumbua Yesu, sembuse nyinyi. Sembuse nyinyi mnamsumbua. Unafikiri kwa nini vitu vinaanguka? Kwa nini watu hawapendani? Unajua huwezi kusema hata ukieleweshwa. Kama huamini kitu, utakuwa mtafiti. Utakuwa mamajusi. Mamajusi waliambiwa mkatafiti. Je, huyu hiyo nyota niliyoiona ikitembea watu wanaifuata. Mkaangalie ni nani anazaliwa, maana naona kiti changu kinapata tabu kwamba huyu atakuja kuchukua kiti changu. Watafiti wakaenda. Walipokuwa njiani, Roho Mtakatifu si haba akawaambia, wewe mkimaliza kumwona mtoto piteni, hebu sema pita hii. Msipite na njia mlio sema mlioingia. Mimi nataka upige makofi ya juu. Sema naondoa masikitiko. Sema naondoa masikitiko. Sema naondoa masikitiko. Naingiza furaha. Tena naingiza furaha na amani ndani yangu. Hata kama nadaiwa, hata kama naumwa, nimeamua naingiza furaha kwa nguvu.
Msaidia Mungu kukulinda akusubiri unafanya nini. Wangapi wananielewa? Kuamua, andika kabisa, kuamua kumaanisha maamuzi yanamsaidia Mungu kukulinda usiguswe tena, akusubiri unafanya nini. Maamuzi shetani mwenyewe anaogopa. Wangapi waliwahi kuona simba? Simba. Watu wanasema Masai haogopi simba. Kwani yeye sio mwanadamu? Ni mwanadamu, si mwanadamu? Amejenga ujasiri wa kutomwogopa simba. Sio imani. Wangapi wanajua simba akikukimbilia ukisimama anasimama? Yaani simba akikukimbilia usipoonyesha wasiwasi naye anasimama, anasema eh eh. Wangapi wanajua hivyo? Hamjaona hata kwenye TV? Simba akikukimbilia akiona ukimbii, yaani ndo unamwangalia, anakuja anasimama. Wangapi waliwahi kuona hata kwenye TV? Lakini onyesha dalili za uoga. Anafanya hamna. Simba amemzoea Masai kwa sababu wanakutana. Na wakati mwingine alipojaribu kutaka kumla, Masai alikaa imara. Sio wote, lakini ni wale pia ambao wameamua kwamba simuogopi simba. Nafananisha na jaribu lako ambalo linakukimbiza. Umeshageuka unakimbia huku nyuma. Ukiamua kusimama, jaribu linauliza unamtegemea nani? Unajiamini nini? Mpaka tafute kigezo cha wewe kumsimamia na amezoea kukupeleka. Akigundua ni Yesu, akigundua ni waganga, anasema mganga si wa kwetu. Kwa hiyo kwani tunaelewana? Tuna shida. Uliwahi kusikia mapepo yanapigana? Uliwahi kusikia mapepo yanapigana? Pepo ukimtoa Tanga Subiani akanunuliwa mwingine Makata Arusha, wale ni watoto wa tumbo moja. Kwa hiyo akigundua unategemea uchawi, anasema sisi hatuzuiani. Huyo ni mtu wetu tayari. Huo ni mji wetu. Hiyo ni nyumba yetu tayari. Lakini akigundua ni Yesu, shughuli ya kichefuchefu inaanza, shughuli ya kuanguka inaanza, shughuli ya kichwa kuuma inaanza. Maana anasema hapa nabanduliwa, hapa natolewa. Lakini mtu huyu hawezi kupona kama hajaamua. Ukiwa na imani hujaamua. Na watu wengi mna imani, lakini hamjafanya maamuzi. Huku sasa sisi tunayo imani. Tatizo nini? Wanafunzi wa Yesu hawana imani. Tatizo nini? Ndio maana kila saa, mbona mmekuwa na imani haba? Wewe una imani kubwa kabisa. Kinacholeta upepo maamuzi. Maamuzi yako. Umeamua katika shida na raha, umeamua. Hata asipokuponya umeamua. Umeamua kuwa mtumishi wa Mungu hapa. Hata usipopona umeamua. Umeamua kusema hata wakinibembeleza nitasema Yesu tu. Hata wakiniamsha usingizini nitasema Yesu. Mtu aliyeamua, yani kumpokea Roho Mtakatifu ni sekunde. Mwanamke aliyepona akitoka na damu miaka 12 kutoka nyumbani.
Imani ni maamuzi. Imani ilitokea huko mbele. Imani ilitokea wapi? Huko mbele. Zakayo kupanda juu ya mti, kushika mti na kupanda sio upako. Halo, ni nini? Hapa wewe ukitaka kutoa sadaka sio upako umekupapasa, maamuzi. Ibrahim anamtoa mwanaye, sio upako. Rinda papa chaka rabo saya, yeye ni maamuzi. Mungu alisema naye na yeye akaamua, na yeye kwa sababu alishaamua kuwa na Mungu akasema huyu Mungu namba moja, alafu mke wangu baadaye namba ngapi? Mke wangu atajichwa. Ndio maana nakwambia kama kweli unanipenda mimi, mkono huu usijue kama kweli umeamua. Lakini kama hujaamua, huu mkono utajua, pande huu utajua. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama umeamua leo kusimamia ndoa yako, hata jirani asijue unauza nyumba, hata jirani asijue unaenda kuloga watu. Wangapi wananielewa? Usipoamua, ukiamua hiyo operation hautapigwa ambao wamekuandikia, hapo hapo nguvu ya Mungu inatokea. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hajaamua. Halo, hafanyi kazi. Ndio maana wengi wanakwenda wanarudi, wenzao wamebeba muujiza, wengine wanafuata tu kama wanafunzi wa Yesu. Hakuna mwanafunzi wa Yesu alipona mpaka Yesu ameenda. Wako tu papata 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 papata. Siku moja walipewa upako, Yesu akaamua. Maamuzi wanayo, lakini hawaamini. Akawaambia, msifurahi kwa sababu pepo wanafanya nini? Furahini kwa sababu mnaamini ya kwamba mlipokuwa mnafanya kazi mlikuwa na Mungu. Furahini kwa sababu majina yenu mnaamini kabisa. Wakati ulifunga macho, majina yalikuwa na yanaandikwa pale kwenye kitabu. Kuamini kazi za Mungu, kuamini kazi za Mungu kwamba zinafanyika. Anasema mapenzi yako yatimizwe kama wapi? Kama inavyotimizwa wapi? Hapo nimekuacha hewani sasa. Hapo tayari nimekuacha hewani. Wangapi wamenielewa? Yaani lazima uwe unaamini hicho kitu anachosema. Yaani hapa lazima uingie in deep kwamba mapenzi yako, yani madhabahu ya mbingu imeungana na hii. Ukishaamini pakua kula sasa. Ndio maana mtu aliyeamua anaambiwa akiwa na chembe nini hiyo? Nini hiyo ikiwekwa hapo? Nini hiyo ikiwekwa hapo chembe? Imetoka hiyo. Yaani imenyofoka. Yaani umaskini umenyofoka kwenu. Yaani magonjwa yameisha kwenu. Anakuambia kabisa ukiuambia wakati umeamua, wewe speaker potea hapa. Ay. Mtu mmoja ambaye amenielewa afanye hivi. High five. Yaani nataka, yani kila mtu angekuwa anaelewa kama mimi. Yaani mnaangusha mapepo hivi tunafagia na teke. Yaani hiki kitu kinachokutesa ni kidogo sana. Tatizo hujaamua na vigezo na masharti mbingu inazingatia. Ndio maana hata ukilia Mtoto anaumwa, Mungu. Ndio maana huwa naongezea mtu na mimi naongezea hivyo hivyo. Kwa sababu tunacheza, tuko kwenye machaura. Hapo tuko kwenye ile nini ya kurushiana mpira, ile nini ile kulingana, wamama mnalingana, wadada zamani. Inaitwaje hiyo? Yaani ndio umeongea hiyo. Kwa sababu hauko madhabahuni kabisa. Yaani umeenda kichochoroni. Si kila kipofu aliponywa. Yule aliyeamua kwamba anaenda akiwa kipofu hivi. Si kila kiwete aliponywa. Si kila mwenye kansa aliponywa. Si kila aliyetokwa na damu. Halo. Halo. Yule aliyeamua, Naaman ameamua, ila hana imani. Sikiliza, Naaman aliamua kwamba anaenda kwa nani? Kwa Elisha kwenda kupona nini? Kansa. Ni mwanajeshi, ana nyota lakini ana nini? Ukoma au kansa? Huku mnaita ukoma au zamani. Vidole hamna. Fikiria taarifa anapewa na msichana wa kazi aliyemchukua anafanya kazi. Kumbe amechukua deal. Watu wanaomjua Mungu ni deal wewe. Naaman anakuja ameamua, sio kwamba ana imani. Elisha akamuona akasema, huyu jamaa akiangalia hivi vitu anavyoniletea huyo apone. Akamwambia, we nani, pitisha huko, mwambie aende Jordan akachovya mara ngapi? Yaani ilimchanganya kwa sababu yule ni mtu ameamua na alikuwa anataka afunguliwe mlango, lakini hana imani. Mlango haufunguki bila imani, isipokuwa unalindwa na Mungu kusubiri. Mungu anasubiri utafanya nini. Mwambie mwenzako, kwa mpe high five, mwambie kama utaamini. Anasubiri kama utaamini. Naaman wakati anaenda anaona, sasa anaambia wanajeshi, sasa mimi kweli na kitambi changu hiki, kweli mimi nikachove, yaani hakuna mito mingine, hebu mto Jordan napeleka mauchafu, yaani huyo Elisha. Wajamaa akamwambia, sikiliza, hili ni swala lingine. Afande, afande, wacha nikwambie na wewe afande, hii madhabahu ni swala lingine. Nakuuliza kabisa, unataka kurudi unafanikiwa? Nisikilize kwa makini, unaondoka na kila kitu chako. Unaondoka kibabe hapa. Unaondoka, yani unasema kiwanja changu nimenyang'anywa, asiponipa. Mtu amebeba hela yako, asipoleta leo. Hii nimeamua. Asipopiga simu hapa. Kuna watu hapa wanasema wanapokea majibu. Ni akina nani? Nasikia kuna watu hapa wanasema leo majibu yangu lazima. Kina nani hapa? Kina nani hapa? Kuna watu leo wanasema yani kwenye hili somo nisipotoka mie. Naaman anashauriwa, anaambiwa mheshimiwa, afande, ili swala sio swala ni umekuja halikupokei. Hii ni ingine. Unajuaje ameweka uponyaji huko? Wewe kazi yako ni kuamini. Wewe umekuja umetii, umetii. Ndio. Tii sasa, wacha kuongea ongea. Wakati unapona wacha kielele mzee. Wacha. Wakati Mungu anafanya kazi, wacha mdomo. Wewe unataka kupona ndio? Tii sasa kitu alichokuambia huyo jamaa. Tena hujamuona amesema pita hivi. Hebu fanya pita hivi. Naweza nikamwambia mtu hapa, wewe nenda kanawe pale. Kanawe macho na maji. Watu wote wenye kuuma macho kama macho yanasumbua, leo ni pale. Jamaa akaamini, akiamini mimi nimeisha. Anatulia kabisa maana ameshajua kifuatacho ITV ni kipigo.
Afande, afande, amini. Hakuna wewe umeenda umekula madawa kila mahali. Tumekupeleka sisi ni walinzi wako. Umekula madawa. Uponi. Kuna watu hapa sio ukoma. Umekwenda kila mahali unadaiwa tu. Kila ukifanya biashara unadaiwa. Kila ukikopa hela unajikuta unadaiwa. Kila ukienda hospitali unaumwa tu. Kila mwaka wewe ni hospitali. Na unasali sana. Ukishakosea maamuzi, ukaja ukadaka imani. Imani haiwezi kukuponya bila kusimamia. Hakuna mahindi yanaiva bila kupaliliwa. Hakuna jambo ambalo litakwenda salama bila kusimamiwa. Naaman baada ya kuchovya mara moja akasikia sasa, akaamini. Nafikiri namba 3 ndiye alikuja kuamini. Mungu akaona sasa amepona na anaamini kwamba siondoki na ukoma leo. Leo nimekuja kuacha ukoma na ninauacha. Ya tatu akaona Mungu. Huyu Mungu ni Mungu. Zile 2, 6, 7 ili ni ya kukamilisha tu, lakini alishapokea katika jina la Yesu Kristo. Fikiri sherehe iliyokuwepo katika Israeli siku hiyo, katika nyumba ya Naaman. Sherehe ilikuwepo kwa sababu Naaman amepona, alafu aliyemponya ni yule msichana. Yule msichana hakuruhusiwa kwenda kwenye ile boma tena. Nafikiri alitafutiwa kijana wa kuoa haraka sana. Yule alikuwa ni dili. Hata mimi kama wewe na mimi simruhusu aende. Mtu anayejua dawa ilipo, wewe. Na amenisaidia nimepona. Lakini watu wengi hawana shukrani. Kuna wengi umewasaidia lakini hawana shukrani. Ila Mungu atakulipa. Angalia yule msichana ametambulishwa kwa Naaman, cheo kikapanda. Akawa mtu wa tofauti. Wangapi wanataka kuwa watu wa tofauti? Na kwenda kwa Suleiman ili ujue mabadiliko. Suleiman anazaliwa na mama ambaye anatokea tokea nchi ya Ethiopia, Bathsheba. Bathsheba maana yake Sheba, ilikuwa inaitwa Sheba. Ethiopia inaitwa Sheba. Kwa hiyo yule malkia alipokwenda kwa Suleiman kwenda kupata hekima. Unajua nikwambie kitu, ukishakuwa na maamuzi, unajua una hekima nyingi sana, una maarifa ya ajabu, una studio huko ndani yako. Nataka nitumie lugha rahisi, una muziki munene. Ambaye amepiga makofi ndiye anaenda kwenye kambi. Una muziki munene, una muziki mzito ambao ukifunguka watu wanakukimbizia maiki. Oh, hebu tueleze ulipona ponaje? Hebu tueleze ulifanikiwa fanikiwaje hili duka? Hebu tueleze ulijenga jengaje hii nyumba? Hebu tueleze hao watoto wako wamesoma somaje na wako Marekani wanakutumia hela? Hebu tueleze ulifanya fanyaje? Na watu wengi wanakuambia sio utueleze, utuambie ulienda kwa mganga gani? Ulienda wapi? Hawasemagi ulienda kanisani. Hawaaminigi. Maana mwanadamu si rahisi ajue Mungu ndiye anayetoa. Wamezimwa maeneo ya ufahamu. Vitu vyote vijazavyo nchi. Sauti na wewe akiamua kukupa, eh? Ndio maana mnaimbaga akisema tanibariki hakuna atakayezuia, kwani yeye akisema atakuponya.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Yeye ndiye kila kitu.
Mungu anaweza kubadilisha leo system yako ya ugonjwa. Hutajua ilinyamaza saa ngapi, iliondoka saa ngapi. Anaweza kambadilisha mume wako. Yaani akaja kama amenyeshewa na mvua. Anasema mama Kaberere, hey, mnakula nini leo? Hey, mama anauliza. Ngoja kidogo, ni yule mume wako huyu? Anasema tukipata nani dagaa ni sawa. Anasema dagaa? Ah, si dagaa leo. Basi chochote utakachotaka. Sema mama Kaberere unataka nini? Nataka maini. Wewe Toyo, njoo mara moja hapa. Yaani yeye ndiye anaenda sasa. Anaenda dukani anakata kilo 5 ambayo wewe washiwashi ulikuwa unachemsha washiwashi. Yaani maini inakatwa kilo 4. Kwa hiyo jumla inakuwa 9. Hivi inaletwa na mfuko. Baba Kaberere anasema mama njoo, Baba Kaberere njoo, mama. Mama anainua mfuko, anamwangalia mume, ni aina gani ya mume leo huyu? Kumbe kuna kitu kimebadilika. Anakwambia, wewe hizi nywele nywele vipi hizi? Unataka kupitiliza kule kwa mama nani? Yule mama anayesuka mwambie okay, kesho akushughulikie. Wewe mwenyewe unaitika unasema hivi ni yeye, unaitika. Unaitika mshtuko. Unaitika be abe mshtuko kwa sababu kwanza ile nyama yenyewe ni surprise. Unanunuaga nusu kilo ya sukari ikaletwa moja. Unauliza, unafungua kwenye mfuko, unasema hii ni aina gani? Kumbe kuna mahali ulienda ukajifunza, mtu akabadilishwa ile sura aliyovalishwa, sura ya ujeuri, sura ya umaskini, sura ya madeni, akasema hata kama nadaiwa nanunua nyama leo. Hiyo ndio kushinda umaskini. Sema nakataa kuishi maisha mabaya. Nakataa kuishi na magonjwa. Nakataa kwa maamuzi na imani. Nimeamua. Suleiman anazaliwa na mama ambaye kuna mtu amekufa, ameuawa, anaitwa Uria. Uria, angalia, mshike mwenzako mkono, mwambie mke wa Uria. Wangapi wanamjua Uria? Punga mkono kama unamjua Uria kwenye Biblia. Punga hivi kila mtu kama unamjua Uria. Uria ni mwanajeshi ambaye ni mkubwa katika jeshi la Waisraeli. Kaoa mwili wake. Sijui ilikuwa kwaje na mfalme. Mfalme sijui akapenda yule msichana, ikawa mbaya na ikamtesa Daudi. Yaani hakuna wakati Daudi alivua nguo akawa analia kama ng'ombe. Hiyo dhambi ilimtesa sana. Lakini alipofika kiwango cha kusamehe, unajua ukiamua kupasuka, yani unaamua kumdhalilisha shetani. Mwambie mwenzako ukifika viwango vya toba, unasikia mwenyewe mbingu imeachia. Mwambie mwenzako hapo. Anasema kwa nini? Kwa nini? Mr. Mfalme, kwa nini? Akaambiwa sikiliza, umebeba mke wa mtu na umeua mtu. Hii itakugharimu. Namba moja, utakwenda, ngoja nikupe taarifa ya Mungu. Utaenda kwenye vita, utauawa au watu wako watakimbia. Namba 3, tauni itaingia, itafyeka nchi. Namba 4, hutaweza kusimama mbele ya adui yako yeyote. Ukisimama tu unayeyushwa. Wangapi Aliyesamehewa dhambi zake zote na kusitiriwa nini? Unajua kusitiri? Wangapi wanajua kusitiri? Wangapi wamevaa nguo? Hebu jiangalie, umesitiri mwili wako? Kuna alama nyeusi unayo hapa lakini haionekani. Kuna alama nyeusi unayo hapa lakini suruali imezuia. Yaani Mungu nakuelekeza, Mungu anapofanya kusitiri, yaani anachukua uchafu wote, matusi yote, aibu yako. Aliyemchukua kwa gharama ya watu 500, aliambiwa alete nyeti ya watu 500 kwa sababu Sauli alikuwa na shida, hataki kumpa praise. Akamwambia nataka nyeti za wanaume wangapi? Mia ngapi? Zote akamletea kwenye mfuko. Akaenda kaua wote, akabeba. Akapewa mwanamke wa damu hazuri, Mikali. Ila Mikali ni mzuri, aliwahi kumuokoa Daudi akiuawa na aliwahi, ni mzuri. Lakini mama alikuja kuchemka ni pale alipomwona Daudi amevua nguo, yuko uchi, alafu walinzi wanamlinda, akasema kweli mfalme amepoteza nini? Mzee, hasira ya Mungu ikaenda kwenye kizazi, ikakausha kizazi. Hamna mtoto mpaka kaburini, mpaka na kesho kutwa. Daudi ana wake wengi, lakini aliyekuja kumzaa mfalme ni yule mwanamke wa gharama tena, ambaye alimnyang'anya mtu akamuua mtu. Mama yake Suleiman ni mke wa nani? Wangapi wanajua? Mtolee mwenzako macho, mwambie Mungu afananishwe. Mwambie nishasamehewa. Kiwango cha kuomba msamaha nimekijua. Wangapi wananielewa? Suleiman ni mtoto mdogo. Kwa nini wale wamama wote hawajazaa mfalme? Mungu anaheshimu ulichokigharamia sawa sawa. Mpaka Suleiman anaenda mitamboni. Kuna kaka yake wa mama mwingine anaitwa Absalom. Alishatangaza kuwa yeye ni nani? Maana walimuona Daudi ameshachemka, kuchemka maana yake ni uzee. Akaona ajitangaze baba amefikia kufa. We Bathsheba, wa mama ni wajanja. Kuna mama anaitwa mama Yakobo, anaitwa Rebeka. Rebeka. Alafu kuna huyu, halo, kuna huyu Bathsheba anakaa na Daudi vizuri mpaka amemsomesha, amemwambia mtoto wangu ndiye atakuwa ni. Wewe ulikuwa wapi wewe mwingine usimsomeshe? Wa mama mnalala. Akipeleka chai birika moja peleka 4. Akiweka sukari na wewe weka sukari. Unasikiliza tu mzee anataka nini? Unasema mume wangu anachukuliwa na kahaba, unakuja unatoa maji hapa. Ameenda. Ameendea wapi? Una nini? Una nini zaidi? Kwa nini hujiamini? Kuna watu wanateswa na ndoa. Weka mkono juu. Weka mkono juu kama unateswa na ndoa. Uko kwenye shida ya ndoa. Weka tu mkono juu hivi. Sijakuita, weka mkono juu. Kuna watu wanataka ndoa zao ziwe hivi. Weka mkono hivi. Amua kumpenda, kumshughulikia mume wako. Ukishaamua njoo kanisani, ukija nakupa jibu. Kama hujaamua, unaambiwa peleka maji ya kuoga. Anasema si ainue mwenyewe. Ukiambiwa leta kijiko, hamna kijiko mezani, unasikia tarararara juu ya meza. Wakati kuna mwenzako ana meza anaweka polepole. Mimi nitamsikiliza nani? Au kama ni hotelini kuna waiter mzuri, unaenda pale kwenye. Ndio maana wanaume wengi wanapenda kukaa kwenye mipira. Sio kwamba wewe sio mzuri, wewe ni mrembo, lakini shida haujaamua. Mpende mume wako alivyo, mpende mke wako alivyo. Unamsikia kabisa mama anasema, yaani wewe Sisemi pale unaposema, maana kuna kitu nikisema hapa kila mtu atataka kuinua pochi apotee. Na mimi sio hivyo, ninakuonya. Mume anakuja nyumbani, wewe ni kuongea tu, ndio, lakini ukimaliza kuongea unamwambia naomba hela mkaa, naomba hela ya gesi. Si ungemwambia wewe unayeongea naye? Anakaa anakuangalia, unarudi ndio, yaani tulisukana kwenye hiyo tu, yaani pale tulikula kweli na kunywa sijui nini. Mume yuko. Zamani ulikuwa unaongea naye, lakini sasa hivi umepata watu wa kuongea nao, hawana hata mia. Umeme umekata, wapigie wale ambao unaongea nao. Huna muda na mume, huna muda. Unataka nini? Nikwambie fire fire. Maamuzi yako wapi? Ukiacha maamuzi na imani, imani haiwezi fanya kazi. Kuchemsha maji sio Roho Mtakatifu. Kupeleka maji bafuni sio Roho. Kutandika kitanda sio Roho. Kutoa makenya, kuremba mdomo, kuongea vizuri, sio Roho Mtakatifu. Kucalm down. Malalamiko, unalalamikaga umenioa, hujaninunulia kitenge cha 300,000, unalalamikaga mpaka leo. Mahali mmepita kwenye majaribu, usifanye kama ndio kibao cha kuzuia miujiza yako. Vuka kibao, vuka. Anayevuka ni aliyeamua. Maana kila saa utakumbuka, unasema kuna mahali nimepita, unashtuka, unabaki hapo. Aliyeamua abaki, akiona kibao anaambia kwenda, nishakuacha, achana na mimi. Mtu mmoja aseme kelele. Uliwahi kuanguka mahali, vuka. Sio unamuona, muone kama shetani. Yaani mtu anayekuzuilia muujiza muone kama, na watu wengi hapa hawajui, hata katikati ya ndugu, kuna ndugu amekuzuilia muujiza mpaka na saa hii. Ndio maana Ibrahim anaambiwa toka katika jamaa yako nikakubariki. Inawezekana umeambiwa toka Moshi ukaja Arusha. Mungu anataka uje Arusha ili utajirike, waige sasa kama kina Yusufu. Anaipiga makofi ndio muelewe. Sasa haujui kwamba hata mama yako anaweza kuwa mzigo. Yaani mama yako anaweza kuwa kikwazo cha wewe na usijue, maana unasema nampenda mama yangu sana. Yaani mama yangu ananishauri, kumbe anakupiga. Yusufu alipigwa na nani? Ndugu zake au majamaa zake wa jirani? Hebu angalia mwenzako, mwambie ala ala. Sikiliza, hata katika mama mmoja kuna shida kati ya Yakobo na Esau. Sasa akili yako isipoelewa utasota sana. Kuna mtu amesomesha watu hapa, hajatoka mpaka leo. Kuna mtu amesaidia watu. Simama wewe kama kuna mtu umemsaidia akavuka na sio ndugu yako au ni ndugu zako umewasomesha. Maana zamani tulikuwa tunaona mwalimu akifaulu, mwalimu akiwa mwalimu analetewa watoto wanne, anakaa nao anawasomesha. Ni kweli sio kweli? Lakini wale ndugu wametumika kumpiga yule mtu, hata hawakuthamini. Kwa nini? Kuna wakati wa kukaa mbali na ndugu. Kuna wakati Mungu anataka kuongea na wewe, sio ndugu. Inawezekana umekaa mpaka Marekani lakini huna kitu, maana hujatambua. Mimi nimekanyaga Marekani na hii miguu, nimekanyaga Israel na hii miguu, lakini kila mahali nilikwenda nilitambua Mungu amenileta kwa sababu gani.
Leo umekanyaga maisha ya Yesu, lazima ubadilike. Okay, kwa nini unabeba mora? Inaenda inazuia magonjwa, lakini wewe mwili wako hauzuii magonjwa. Inazuia magonjwa, lakini wewe ubadilike. Why? Kuna shida communication kati ya maamuzi na imani. Suleiman anaongoza akiwa na miaka 10 na watoto wa leo, sijui niseme walai bilai, mtoto mpaka anaenda mitamboni ana miaka 30, ndevu zimefutika, hajitambui. Tunataka kile kizazi kirudi. Wewe unaniangalia kile kizazi kirudi. Kwa nini watoto watengewe mahali pa kupita pa ujinga? Wanaita watoto wanapita umri wa foolish. Foolish, mtoto ni foolish. Hasikii, anajaribu kila kitu, anafanya nini? Sikia, sema mtoto wangu akikua ananyoka kwenye muujiza wake. Ha? Kwenye maono yake. Ndani ya maono. Yusufu alipata wapi raha? Alikuja kupata raha akiwa rais serikalini. Ndio maana hata ukimwajiri kwenye kampuni yako umekopa milioni 500, anakomba yote. Kwa nini? Hajui kiboko, hajui uchumi. Unaweza ukasoma ukakuta hawapati kazi. Mtu akikuangalia tu ulivyokaa kaa, anasema umekaa mtindo wa wizi. Unatembea na cheti mpaka unazeeka, lakini umekosa kiboko. Maamuzi, yani wewe tengeneza Israeli yako nyumbani. Uache. Kuna watu hapa wameshaenda polisi, mtoto amechapwa tu jirani, kwa jirani, ameshaenda kwa RPC. Jirani ananichapia mtoto wangu, anajua ni mimba size gani iliingia tumboni, anajua nimetesekaje, anajua nimetesekaje. Utafikiri mwenzako hajazaa. Hiki kizazi kina shida. Sasa basi, kama hutaki wamchape, chapa wewe. Ukituona tuko makini, tuna nundu, tuna manundu. Nikifanya kazi nafanya kwa umakini. Hata kama najenga nyumba ya matope, najenga kwa umakini. Naweka napima maji hata kamba, naweka kamba, nanyosha nguzo. Mwambie mwenzako usijenge nyumba kana kwamba unahama kesho. Mwambie mtoto ukijua kwamba hii ni mashine. Mtoto ni mashine. Wewe peleka watoto wako beach, haki ya mama watabichika huko. Peleka kuogelea, wataogelea na wewe. Wewe Jumapili peleka kuogelea. Sisemi wasipewe raha, lakini waonyeshwe maisha. Hata kama amezaliwa na blue, sijui nini, amezaliwa gorofani, amezaliwa wapi. Siku moja muonyeshe namna ya kupuliza moto na mdomo. Maana Mungu anaweza akamteremsha akiona tu hiyo hali anafia hapo kwenye moto. Akiona tu hakuna chips mayai, hakuna chips makande, ni makande tupu. Wasiosikia ni wale ambao viboko havijapita. Lakini kama amepita viboko, unamwambia nyoka, anasema sawa, amina, sirudii tena. Wanaotesa makanisa wanaandika hata watumishi vibaya ni kile kizazi. Biblia inasema usimnyoshee mtumishi wa Mungu nini? Ukiona mtu ana ujasiri wa kumtukana mtumishi, mchungaji, mwinjilisti, padri, anaandika tu, anaongea kama kawaida, ujue huyo hajapitia nini, fanya hivi. Hajaambiwa huyu mtu ni mkubwa. Ukiona mtu ajui rika hapa, anakuambia vipi, ana miaka 15 kwa sababu babake ana gari, anakuambia vipi, hakuambii shikamoo. Ni hatari.
Kiamua leo niseme na wangapi wanaamua niseme nao? Unaamua niseme na wewe? Soma hilo andiko. Mstari wa 7.
Mambo ya Nyakati wa Pili 9 mstari wa 7. Heri watu wako na heri hawa watumishi wako wasimamao mbele yako siku zote wakiisikia hekima yako.
Yule malkia wa Sheba aliyesafiri kwenda Israeli anamwambia Suleiman ambaye amezaliwa na mama aliyeporwa, ambaye wewe ungetoa makosa mengi. Watu wengi wanatoana makosa yao kulingana na walikotoka, wanatoana makosa. Anamwambia heri hawa watumishi wako. Yaani mimi nimeona kitu kikubwa leo. Kuna mtu anataka niendelee kuhubiri tu. Wangapi wanataka niendelee? Sauti hii kuna mtu amezoea, hawezi kuifanyia kazi. Upako huu kuna mtu amezoea, hawezi kupona. Yesu alipokwenda kwao, watu wale wana imani ya dini, lakini hawakuamua kupona. Ndio maana Yesu kuamua, ukiwa na mazoea huwezi kukiamulia kitu, lakini kikiwa hadimu utaamua. Wangapi wananielewa? Utaamua. Wangapi wanaamua leo? Nataka leo ukirudi nyumbani, hata nguo utakazozikuta zinakuambia tunakujua wewe si wa kawaida, kuna kitu umekiamua. Wangapi waliwahi kwenda, nimewaombea au wameondoka na upako, wakaulizwa mtaani, umekula nini? Umetoka wapi? Mbona wewe ni wa tofauti? Mbona leo umebadilika? Hivi ni wewe, kuna shida gani? Kumbe ni Yesu. Huyo Yesu ndio nakuletea leo. Unaondoka na muziki mnene, unaondoka na kibali cha ajabu. Nataka leo upime VIs au magari ya abiria yatakufuata mahali utakaposimama. Wacha hela sasa, wenye hela watakupigia wenyewe. Ukiongea jambo hata kama hujalielewa ni kama umedondosha asali. Watu wanaulizana, huyu mtu ni wa namna ni wa wapi? Hekima yako inaanzia hapa leo. Maarifa yako yanaanzia hapa leo. Uponyaji wako unaanzia hapa leo. Shughuli yako ya kufanikiwa inaanzia hapa leo. Kazi yako inaanzia hapa leo. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Twende.
Ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe, ili akuweke juu ya kiti chake cha enzi kuwa mfalme wake Bwana Mungu wako.
Sikiliza, mpaka mtu anakuambia ashukuriwe Mungu wako, sio alaaniwe. Watu wanakwenda kugeuka, wanamshukuru Mungu. Dhambi zako na kusitiriwa, yaani anaenda kusitiri makosa anayafungia. Kwa hiyo wale wanakuambia juzi ulikuwa kahaba, naambia oh, wewe unaendelea kung'ara tu hivi. Alafu unavalishwa vazi la utukufu. Yeye anakutukana, wewe unazidi kung'aa hivi. Yeye anakusema mtaani, unazidi kwenda tu. Hautachukia wala hautakuwa na hasira, maana hekima ya Mungu itakuwa ndani yako. Hata mtu akikunenea mabaya hutachukia, maana ile hekima inaendelea kutawala. Makofi ya juu, makofi ya juu. Mawazo yako yatakuwa ni mawazo makubwa, yaani watu watakukimbilia, utakuwa nyumba ya makimbilio. Wakati kumtumikia Mungu ikapiga chenga. Kuna wakati ulitamani kutumika, ukajaribu ukashindwa.
Ni kweli?
Ni kweli.
Mimi sikujui. Lakini imani yako, maamuzi yako ndio ananifanya najua kila kitu chako.
Amen.
Kuanzia sasa Mungu anarudisha ile roho ya utumishi ndani yako.
Amen.
Kuna mizigo mingi imekaa kwenye nyumba yako. Mizigo imekaa ndani ya nyumba yako.
Kweli baba.
Mizigo imepangana ndani ya nyumba yako.
Ni kweli.
Yaani mpaka mtu akikuona. Uliwahi kuombwa hela na kumbe huna hata 100?
Ndio.
Si uliwahi kuomba hela huna hata 10?
Ni kweli.
Unaambiwa naomba nikulipe. Hata 1000 huna.
Kweli baba.
Ni mizigo ya ajabu. Kuanzia sasa unakwenda kubadilika.
Amen.
Kuna kitu kinakuuma hapa. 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 Ya. Kwa nini unaweza kuona huo ugonjwa? Angalia ugonjwa ulivyo mbali na mimi. Shika kabisa, inapiga shoti. Moja kwa moja. Inapiga shoti, utaisikia mpaka kwenye mguu. Hey! Jesus name. Kila aina ya mapepo yasalimu amri. Hii ni mamlaka. Hii ni mamlaka niliyopewa na mwenyewe. In the name of Jesus. Napiga muhuri wa uponyaji. Sikilizia muhuri unapopiga. Name of Jesus Christ. Kiuno chote kinazunguka moto. Kinazunguka moto. Nakupa kibali kwa watoto wako. Watoto waliovurugana leo watakwenda kuelewana kwa jina la Yesu. Kuna ndugu yako ni mganga? Ndugu kwenu, hakuna ndugu kwenu? Hujawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.
Uliwahi kusikia?
Hapana.
Hujawahi kusikia kwamba alikuwepo mtu ndani ya familia yenu?
Hapana.
Alikuwa ni mama. Mama alikuwa kama anaangua. Herbalist alikuwa anaangua kama anaangua vile. Nyumbani ni wapi?
Makuyuni.
Makuyuni. Kuna mama ambaye amefariki, hayuko hai. Alikuwa anawapa watu dawa. Dawa. Kuna kitu eh?
Yupo.
Yaani ninachokiona ni uganga ndio unakutesa. Uganga umekuja unatesa familia. Hali ni ngumu. Maisha yamekuwa magumu sana. Kila kitu kinaparaganyika, hata mambo yako yameharibika kabisa. Kila unachofuga kinakufa. Kinatoweka. Kila unachokianzisha hakikai. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Wagonjwa nyumbani. Nani mgonjwa nyumbani?
Mdogo wangu yuko hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa kanisani.
Hivi namjua, hebu fikirieni namjua. Mwambie aje hapa.
Francis, njoo.
Eh? Ya. Simama hapa karibu na baba yako. Nani mkubwa, ni baba au wewe? Wewe ni baba, ni nani? Mdogo wako.
Ndio.
Sio huyu tu. Hali ni ngumu. Yaani mnapambanaga na magonjwa kuanzia Januari mpaka maziko. Na kila mwaka imekuwa ni kama sherehe ya maziko. Ni kweli sio kweli?
Kweli mchungaji.
Kila mwaka ni maziko. Kuna watu hapa, yani ameishi kabisa kwenye familia yake, hapa kuna kitu kinakula familia. Simama. Watu wanakufa kila mwaka. Wanakufa kila mwaka. Na wengine wawili wawili wameongezeka, wanakufa wawili wawili.
Kuna namba 6. 6 kwenye simu yako. Namba 6. Ipo.
Ndio.
Hiyo namba naifuta. Mwanzo wa namba yako wameivuruga namba 0. 0 haifanyi kazi. Namba yako huyo anayeumwa wameivuruga. Namba yake imevurugwa. Alafu kule mwisho kuna namba 8. 8. Namba 8 ndio imevurugika. Wote ambao kila mwaka ni msiba, nataka nifute. Unijui vizuri, utakuja kunijua baadaye. Huyu ndiye ameleta matatizo yote kuzimu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninavuruga hiyo namba inayoua watu kwenu. Navuruga hiyo tarehe. Na mtu anayekufa nikisema kila mwezi hapa mtashangaa. In the name of Jesus, kila mwezi uliotegwa na ufyatua. Na fyatua. Ambaye yuko kwenye lane ya kufa anafufuka. Narudisha maisha yako. Narudisha cheti cha mauti. 1, 2, 3. Jesus. Jesus. Natamka kwenye hii familia, roho ya mauti iondoke. Roho ya mauti iondoke. Mauti ufe ndani. Ufe ndani yake. Hautamchukua. Jesus. 1, 2, 3. Nazima roho ya mauti, roho ya uganga kwenye familia yenu inaiondoa. Be free. Jesus. Hey! Be free. Jesus. Tembea, tembea. Njoo, njoo, njoo. Piga makofi. Piga makofi. Nyingi. Piga nyingi. Sema asante Yesu. Sema tena.
Asante Yesu.
Nimepona.
Nimepona.
Haya, turuke wote. Twende turuke. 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 Na haribu tarehe kwa jina la Yesu Kristo. Hizo tarehe zifutike. Zifutike. Nafuta mauti kutoka kwa watoto wadogo hadi watu wazima. Nafuta. Mimba hakuna kuharibika tena. Be free. Na kurejesha nyumbani kwako. Na kurejesha nyumbani kwako. Mama, mapepo. Mapepo yanakukaba. Mapepo yanakuzuia hata kufanya chochote. Una kilo ambazo si za kwako. Mapepo yanakusumbua sana. Mume wako yuko wapi? Wakati mwingine umpendi hata mume wako. Hutaki hata kumuona. Enyi mapepo, ninawaapisha kwa jina la Yesu Kristo. Salimu amri. Salimu amri. Achia mwili huu. Achia mwili huu. Achia. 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 Nimesema achia. Huwezi pambana na mimi. Huwezi pambana na mimi. Umekaa hapo muda mrefu. Nani angejua kama huyu ana mapepo? Nani angejua? Amekaa muda mrefu sana. Sikiliza, umekutana na mashine. Umekutana na mashine ya kusaga na kukoboa.
Yule jamaa yuko wapi? Apige, mbona apige makofi? Yule rafiki yangu. Alo, piga makofi. Njoo tukae hapa mbele mimi na wewe. Njoo tukae hapa mbele. Who are you? Yamekukuta. Alo. Unanifahamu? Unanifahamu? Eh? Unanifahamu? Viatu vina moto. Mwili wote una moto. Umekaa hapa kwenye huu mwili muda gani? Una muda gani? Una muda gani unamvuruga namna hii? Huyu ni mke wako? Ni mke wako? Nakuuliza, ni mke wako? Ni mke wako? Huo ni moto nimekuwekea kichwani. Huo ni moto, mwachie. Huyu ni mke wako? Ni mke wako? Mikono ikae juu. Sema nakufa. Sema nakufa leo. Sema nakufa leo. Tena. Sema nakufa. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Malizika. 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 Achia mwili huu. Achia mwili huu. Lindeni taa tu. Lindeni taa. Lindeni taa, kumekucha. Lindeni taa tu.
Yes, yes, yes.
Wewe linda taa tu. Sema nakufa. Sema maisha yangu yameisha. Sema maisha yangu yameisha. Sema. Sema. Ni pepo staff. Ameshaenda kwenye maombi vizuri sana. Hajawahi lipuka. Hajawahi.
Amen.
Staff.
Rakakakakasakarabobo.
Mwachie, mwachie msiumie. Mikono juu. Nina mamlaka mikono juu. Na kuvunja miguu ufe. Navunja miguu yako. Navunja miguu. Malizika.
Yes. Rikakakakasakarabobo.
Malizika. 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 Na namwambia nini? Huku unalia. Sikilizia kifo hicho. Sikilizia hicho kifo. Sio kutoka. Kwani nani amekwambia toka? Wangapi? Mimi nimewahi kusema pepo toka. Pepo kwa jina kufa. Na kuhesabia 1, 2. Wako kikosi sana, wako kikosi, wako 17.
Yes.
17.
Yes.
Sharif, umewakaribisha wenzio. Umevuruga nyumba yake vya kutosha. Mume anaondoka nyumbani, harudi na kitu. Atarudi na kila kitu sasa.
Amen.
Na hesabu, hebu sema 1, 2, sema 3, sema amen.
Moja, mbili, tatu. Amen.
Imeisha hiyo.
Yes.
Imeisha. Atalaza mikono peke yake kwamba imeenda. Kuna kitu wamechukua nywele zako, nywele. Una shida na ndoa, lakini ndoa haina shida. Nywele zako zimeibiwa, ziko kwa wakwe.
Prophesy. Go deeper.
Ziko kwa wakwe. Na sitaki kusema mtu huyu kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye mume wako anatakiwa kuoa kwao, ikawa kuna shida kubwa sana. Kwa hiyo uliingia kibabe kwenye hiyo ndoa.
Prophesy. Go deeper.
Nywele, na ndio maana kichwa kinakuchanganya, unachanganyikiwa. Naamuru nywele kule ziliko zipate moto, zipate moto, zipate moto, zipate moto, zipate moto, zipate moto, zipate moto.
Yes, yes, yes. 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 Yes.
Zipate moto. In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Wewe nani umekalia nywele kwani? Kwani mimi ni wa kwenu?
Amen.
Kaa vizuri sasa, tunaimba. Makofi ya juu. Gusa kidogo makofi ya juu. Gusa. Piga makofi ya juu. Peleka juu makofi. Moto ushuke. Tena. Peleka makofi juu. Peleka makofi juu. Moto ushuke. Ukigusa tu mikono moto unashuka. Unaporomoa. Mbingu zinazungumza.
Yes.
Kwani kuna shida gani? Ndugu yako huyo, ndugu yako rambirambi zako.
Kwani ulisikia tunasema ni ndugu yangu katika Kristo. Ndugu zangu ni hawa hapa.
Yes. Yes.
Leo ukombozi unatokea.
Mm.
Leo ukombozi unatokea.
Yes, kabisa.
Ana gari la kuendesha zuri, anatembea bila hata viatu.
Kabisa. Yes.
Na kuna watu wanafurahia na wanamsema sana, acha niseme.
Moto unashuka. Nakwambia hivi, leo ndio mwisho wa kukaa kwake. Leo ndio mwisho wa kumweka kwenye chupa.
Yes.
Chupa inapata moto.
Yes.
Chupa inapata moto.
Yes.
Na natembea na hesabu hatua 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimefika huko.
Yes. Rakakaka sakarabobo. Ribaba shandori kaka sakara.
Mama, Mungu anakupa upendeleo. Simama. Mungu anakupa upendeleo. Kuna kesi nyumbani. Kuna kesi nyumbani. Wanagombania eneo.
Ndio.
Ni kweli sio kweli?
Prophesy. Go deeper. Go deeper, man of God.
Mungu anakupa upendeleo, ardhi inarudi kwako pasipo kujua inarudije.
Yes. Yes, yes, yes.
Nyinyi mmekata tamaa kabisa, watu wametawanyika. Ardhi inarudi kwako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Mungu anakupa upendeleo, anaponya watoto wako wote, anaponya watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Be healed in Jesus. Be healed in Jesus. Be healed in Jesus.
Rakasakarabobo.
Healed in Jesus.
Rabashandori kaka.
Weka mikono yako juu. Kuna maumivu ya tumbo kwenye kitovu yanauma, ni mapepo yako hapa na yanakufanya uwe na hasira ya ajabu. Mtaani unagombana, unashangaa tu umechukiana. Wamefika idadi watu sasa ambao wamechukiana na wewe. Idadi kila siku ni adui mpya, kila siku ni adui mpya. Naanza kuwaporomosha sasa.
Prophesy.
Kinachokupitisha nicho kitu kiko kwenye kitovu. We mtoto wa tatu kwa mama, mtoto wangapi? Wangapi? Watano. Kuna dada yako mmoja ambaye ameachika, ambaye hayuko kwa mume, yaani amekuwa kama kichaa, hataki mume. Ni kweli si kweli?
Ameolewa sasa hivi na mume mwingine lakini hajapona.
Na mume mwingine hamna kitu hapo, ni chizi,
Prophesy.
na ndicho kinachokutokea leo. Haitakuwepo, familia itapona yote, na huyo naye atarudi, anarudi kwa mume wake, anarudi kwa mume wake, anarudi kwa mume wake.
Yes, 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 yes. Prophesy. Prophesy. Yes, yes. Prophesy.
Shika kitovu, agano lililoko kwa mama yako nalivunja, nalivunja hilo agano in the name of Jesus.
Yes. Mm.
Familia ipone, familia ipone, hiyo hasira iondoke, hiyo hasira iondoke.
Amen. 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 Amen.
1, 2, 3.
Go deeper.
Iondoke. Ilikuwa ni kweli kwamba ulikuwa huna nguvu, ilikuwa ni kweli kabisa. Nairejesha, nairejesha, nairejesha in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes.
Narejesha barabara yako. I command kila pepo, kila pepo, leave, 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 leave. Nyota yako ionekane, nyota yako ionekane, Nafungua kitovu na kufungulia miujiza yako.
Yes. Yes. Amen.
Ndani ya siku 7 maajabu yatakutokea.
Amen. Amen.
Maajabu yatakutokea. Maajabu yatakutokea katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Be free in Jesus name. Umechoka na maisha. Maisha yamekuchosha kabisa. Unatamani hata kufa. Unatamani mara nyingi, unataka kufa, kujiua, lakini ni neema ya Mungu inakuzuia. Usiku wa leo uliona sura yangu hii, uliniona usiku wa leo. Nimesimama katika sauti.
Prophesy.
Ulishambuliwa sana usiku wa leo. Roho ya mauti iondoke. Iondoke kuanzia sasa. Iondoke ndani yako. Iondoke na baraka zako zifunguke. Moja.
Yes.
Kuna moto unawaka kwenye tumbo lako. Kuna moto unawaka kwenye tumbo. Kuna moto unawaka. Kuna moto unawaka mkubwa sana. Moto unawaka mkubwa sana kwenye tumbo. Nimesema hamtakaa hapo leo. Hamtaishi hapo tena. Mmemkosesha maisha, direction imepotea kabisa. Watu wanamdharau wa rika lake. Mpaka watoto wanakudharau.
Prophesy.
Watoto wanakudharau.
Go deeper.
Narudisha heshima yako.
Yes.
Narudisha heshima yako.
Yes.
The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Kuna vitu vinaondoka kwenye mabega. Kuna vitu vinaondoka kwenye mabega. Kuna vitu vinaondoka kwenye mabega. Vinachomoka. Vinachomoka.
Yes.
Vinachomoka.
Yes.
Vinachomoka.
Yes.
Vinachomoka. Be healed.
Yes.
Be healed. Rabaseke tabaranda. Radidia. Malizika. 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 Hautakaa naye tena. Nimevuruga maisha yako. Hautaishi naye tena.
Yes.
Ufe. Ufe.
Rakaparakapakasakarabu.
Ufe. Ufe.
Rikakasakarabu.
Be free.
Amen, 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 amen. Umebarikiwa.
Hebu sema Jumapili hapa hapatoshi. Wangapi wanaamini? Maana wewe una watu 10, yule ana 10, yule ana 5, yule ana 2.
Sikiza nikwambie, ukishakanyaga hii madhabahu, yani baraka zinakufukuza. Wewe unachohitajika ni kuamini. Yaani rahisi tu. Yaani ukishakanyaga tu madhabahu, ujue baraka inafanya nini? Inakufukuza. Na tunaposema baraka, maana yake aina zote za mafanikio chini ya mbingu. Ndio maana Mungu alisema utabarikiwa mara 100 hapa. Wapi? Hapa duniani. Utabarikiwa mara ngapi? Mara 100, kisha uzima milele. Uzima milele baadaye huko, lakini kwa sasa hapa duniani lazima ubarikiwe mara 100. Kwa kukanyaga hii madhabahu, nakwambia hivi, baraka zinakwenda kukufukuza. Hata kukimbilia Marekani, baraka zitakufukuzia huko mpaka zikupate. Hata kukimbilia Dar es Salaam, baraka zitakufukuza mpaka zikupate. Kwa hiyo wewe unajiunganisha na hii madhabahu, ni kama watu kama wale wakoloni walikuwa wanaunganisha watumwa na mnyororo. Sasa wewe umeunganishwa na mnyororo wa baraka za Mungu kwa njia ya malaika katika madhabahu hii ya maisha ya Yesu. Sema amen. Na maana yake ni kwamba ukishakanyaga hapa, usisahau madhabahu ya maisha ya Yesu. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji, hapa ni madhabahu ya Bwana. Na madhabahu ya Bwana maana yake ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kwenda mara kwa mara kuabudu, kama watakatifu wa zamani walikuwa wanaenda Shilo.
Waweza kusimama kwa miguu yako sasa.